Nyanza ni kwamba huku shughuli za uokoaji wa watu wanane ambao bado wamesalia kwenye maporomoko ya mgodi wa dhahabu huko Bondo, kaunti ya Siaya, matumaini ya wakazi ni kuwa watapatikana wakiwa hai. Watu wawili waliokolewa hapo jana, ambapo inaarifiwa kuta za mgodi huo ziliwaporomokea wakiendelea na shughuli zao mle ndani. Meneja wa mgodi huo David Orido amesema manusura walipata majeraha madogo na kutibiwa kisha kuruhusiwa kwenda majumbani. Naibu kamanda wa Bondo Richard Karani asema shughuli za uokoaji zinaendelea huku akiwaonya wachimba migodi kutoendeleza shughuli kwenye migodi haramu.
Kumetokea ajali ambao wachimba migodi waliwahi kufunikwa kule chini na wawili wakaweza kutoka. Bado kuna watu wanane wako ndani ya migodi na bado wako hai, wanasaidiwa na mashine ya kuweka hewa pale ndani. However, kuna vijana wetu wanajaribu pia njia yoyote ili kuweza kuokoa wenzao kule chini.
Awali kuna shimo vile ilikuwa mbaya na hizo shimo tulishafunika. Sasa kuna mahali tulikuwa tunataka tuendelee nayo. Sasa ndio tulikuwa tunajaribu kujenga ili tupate vile tunaweza enda chini. Shida ilikuwa bao ingine ilikuwa imeteleza kiasi, ndio sasa ikakuwa shida, sasa ikafunika pale, ikafanya sasa izuie wale watu wakose kutoka.